Kama watu wengine ambavyo wamekuwa wakijihusisha na kuzungumza na kufanya utafiti juu ya mambo mbalimbali yanayomhusu binadamu hapa duniani, ndivyo alivyoweza kufanya Kashindi Edson. Huyu ni mwalimu na mwandishi wa Kitanzania, mbobezi katika elimu ya maisha ya binadamu, mtafiti wa masuala ya mafanikio, saikolojia ya maisha na falsafa za kweli kuhusu mafanikio na furaha ya kudumu katika maisha. Kashindi Edson anaamini kwamba kila binadamu aliyeko hapa chini ya jua kuna shughuli au kazi fulani ambayo alikuja kufanya hapa duniani. Na maisha ya kweli, furaha ya kweli huanzia pale tu unapotambua kile kilichompelekea Muumba wako kukuumba wewe na kukuleta hapa duniani na kuendelea kukuweka hai mpaka siku ya leo. Ulikuja kufanya nini hapa duniani? Ni swali ambalo huenda unajiuliza, pengine na kila mmoja wetu amekuwa akijiuliza, na pengine bila kupata majibu. Majibu utaweza kuyapata katika kitabu kinachoenda kukuambia wewe ni nani, una nini ndani yako, na kukusaidia kujua kitu gani hasa ulikuja kufanya hapa duniani. Maisha hayana maana. Kinacholeta maana ni kile unachokifanya kila itwapo leo katika maisha yako binafsi na katika maisha ya wengine. Chenye maana ni kusudi, sababu ya wewe kuwepo hapa duniani. Tafuta maana ya maisha. Kutana na zungumza na Kashindi Edson ndani ya kitabu kinachokwenda kwa jina la Ulikuja Kufanya Nini Hapa Duniani, kitabu kinachoenda kukupa fursa ya kusoma na kujifunza juu ya maisha yako ya sasa na kukuwezesha kuandika maisha yako mengine mapya kabisa unayoyatamani na kuyapenda kutoka katika nafsi yako. Kufanya kile ulichokuja kufanya hapa duniani ndiyo kuishi maisha halisi yenye amani iliyo ya kweli na si vinginevyo. Kufanya kile unachokipenda kutoka moyoni mwako ndiyo maana ya kweli ya maisha ambayo kila mmoja wetu anapaswa kuishi. Kitabu hiki ni mwongozo wa kweli kuelekea maisha ya kweli. Karibu tuwe sote kuanzia ukurasa wa kwanza mpaka wa mwisho kwa uvumilivu, umakini na utulivu. Huendi kukisoma kitabu hiki ila chenyewe.